Na hii ni Mnyalu TV.
Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi ameposti picha Fahyvanny na Niffer, ambapo sasa hivi kuna mjadala mkubwa sana kuhusiana na mavazi ambayo yameletwa. Mavazi yalianza kuonekana ameyaleta Fahyvanny na kusema anayauza kwa gharama ya Tanzanian shilling milioni 1, ambapo watu wengi niliona alienda comments kwenye page ya Fahyvanny na kumponda kwa hiyo bei ambayo aliweka gauni lake. So baadaye Niffer naye akaja kuweka video. By the way, mavazi ambayo ameyaweka yameonekana kwa mara ya kwanza kwenye peji ya mke wa Jux yule Priscilla, ambapo baada ya kuonekana amelivaa watu wengi walipenda na kutaka kununua na kuyamiliki ya magauni. So Fahyvanny, Niffer alivyoweka kwenye peji yake Instagram, aliposti hizo picha za Priscilla na kusema ameyaleta magauni, oda zake zipo kibao, na kwa mtu ambaye anahitaji anaweza akatuma oda na ashoneshewe, kwa sababu watu wapo wengi ambao wanahitaji na mafundi ambao wanashona wako fasta sana. Na yeye akasema anauza kwa gharama ya 350,000 by the way. So unaweza kuona distance ambayo ipo kati ya gharama milioni 1 na gharama ya 350,000. Mange baada ya kuona hivyo kaja kuposti hizo picha kama ambayo nimekwambia, na ameandika inabidi tukubaliane kuwa Niffer ana matatizo aidha ya akili au roho, ila sio mzima Niffer. Akaandika mnashangaa alichofanya kwa Fahyvanny, kwani hamkunotice kuwa jana niliposti ile screenshot kuwa nimepata milioni 63 viewers kwenye peji yangu ya Instagram, na akaandika yeye akaposti yake inaonyesha akapata over 100 million viewers. Yani ili mradi tu ajichomeke sehemu afu aoneshe yeye yuko juu zaidi. Yani Niffer mwanzoni nilidhani ana ushindani wa kibiashara, ila nime realize ana roho mbaya tu. Yani dada hajui kutulia na biashara moja akaiuza, yeye ni kurukaruka tu kama bisi ili mradi avuruge biashara za watu. So ni kitu ambacho amekiandika. By the way, kuna maneno mengi sana ambayo ameandika, siwezi nikayasoma yote, lakini sasa hivi ni moja kati ya story ambayo inazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, huku watu wakiweka pande zao na wengine akisema gauni ambalo amelivaa Priscilla mke wa Jux limezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii hapa Bongo. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na issue ambayo inaendelea sasa hivi ya Niffer na Fahyvanny? Let me know on comment section uweze kuniandikia, na nikumbushe tu kusubscribe na turn on notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.
Na hii ni Mnyalu TV.